Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa muda uliopo kwa sasa ni benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira kusuka silaha za maangamizi kwenye mashindano ya kimataifa. Timu hiyo ilionolewa na kocha mkuu Roberto Oliveira ina pointi 6 kibindoni baada ya kucheza mechi mbili, huku safu yake ya ushambuliaji ikiwa imetupia mabao 6 na ile ya ulinzi imefungwa mabao 4. Vinara wa ligi Young Africans wakiwa wamecheza mechi mbili na kushinda zote, huku safu ya ushambuliaji ikitupia mabao 10. Mtupiaji wa kwanza ndani ya Young Africans ni beki Dickson Job na mtupiaji wa kwanza wa ndani ya Simba ni Jean Baleke. Mchezo wao ujao wa kimataifa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa dhidi ya Power Dynamo unatarajiwa kuchezwa Septemba 16 katika uwanja wa Levy Mwanawasa, Zambia. Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba, amesema kuwa hesabu kubwa kwa wakati huu ni kufanya maandalizi mazuri kwenye mechi za kimataifa. Silaha za ushindi kwenye mechi za kimataifa lazima ziandaliwe vizuri, na najua kwamba ili kupata ushindani lazima wachezaji wawe tayari, na hilo wanalitambua, hatuna shaka. Kila kitu tunaamini kitakuwa sawa. Wapinzani wetu wanatambua, wanajua wanakutana na timu ya aina gani. Inapofika hatua ya mechi za kimataifa, hilo ni suala kubwa na tunawaheshimu wapinzani wetu, ila ambacho tunafanya ni kuwa tayari, amesema Ahmed Ali kuelekea katika michuano ya kimataifa, wakiwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya michuano ya kimataifa ambapo watakuwa wanakumbana dhidi ya Power Dynamo kutokea pale nchini Zambia. Mimi nikwambie endelea kusubscribe, kulike kwa ajili ya kuzidi kupata habari za kimichezo ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV.